Bibi na mabwana, je, mpo tayari? Nderemo, vifijo, mayowe, vigeregere, shangwe. Oh yes, sasa namleta kwenu Bibia Veronica Kimondo katika uzinduzi wake wa albamu yake kubwa Imetosha. Tutaimba Imetosha, asiye na mwana bebe jiwe. Uzinduzi huu mkubwa ni pale Ukonga Mombasa, kanisa la EAGT Niko ambaye niko jirani na uwanja wa mpira wa Kosovo. Ni Jumamosi ya tarehe 4 mwezi wa 9 2021 kuanzia saa 4 asubuhi na kuendelea. Mabibi na mabwana, utaanzaje kukosa?
Kwa upande wa uimbaji sasa, Kimlola Kimlola, Mchungaji Boni Mwaitege, Samuel Ideo, Jennifer Mgendi, Mama Askofu Tumaini Njole, Pastor Sara Mngamba, Sifaeli Mwabuka, Ami Mwakitalu, Isaki Mazuri, Salome Malema, Beatrice Mwaipaja, Monica Ndego, Neema Jackson, Roberta Mwanja, Pastor Ensi Mwalukasu. Sijamaliza.
Bahati Bukuku, Moze Kamana, TRM Group na kwaya wenyeji wa kanisa hilo la Niko ambaye niko.
Peter Mjukuu wa Lalama, MC Joyce Ombeni, Deborah Kihanga, Sara Adamu, Priscilla Lukindo. Karibu katika uzinduzi wa album iitwayo Imetosha ya kwake Veronica Kimondo. Yes, ni Veronica Kimondo. Tamasha hili limedhaminiwa na Wapo Media, Sansi Production, Madora TV, Pamoja Production, NYTV, Kanisa la EAGT, Niko Ambaye Niko, pamoja na KST TV.
Hakuna kiingilio, ni bure kabisa.
Niko na dada hapa, lakini huyu dada atatuambia jina lake. Eti dada unaitwa nani?
Naitwa Upendo Samato.
Upendo Samato.
Samato.
Aha, na uko kwenye hizi sherehe za kimila za jadi. Hebu unaweza ukatuelezea kwa kifupi kwamba unazielewaje hizi sherehe za kimila hizi?
Nazielewa kama ni sherehe za watoto wa kiume wanaenda jando.
Aha. Ambao sasa wako huko jando au wako wapi? Hebu tuelezee vizuri.
Wapo lakini ndo wametoka huko.
Ah, wametoka. Wako wapi sasa hivi?
Wapo ndani.
Aha. Sasa nimeona wamechinja ng'ombe 7, mbuzi 9. Wanaotakiwa kula ni hao ambao wanatoka jando au ni nini?
Ni watu waliopo mahali hapa wanaoshiriki kwenye sherehe.
Aha. Ah, okay. Na hii sherehe itachukua kwa muda gani?
Nachukua siku 2.
Ni siku 2.
Ndiye ambaye leo na kesho.
Aha. Wewe unajifunza nini katika hili? Katika hii sherehe unajifunza nini?
Mimi najifunza kwamba ni mila na tamaduni za mababu zinazoendelezwa mpaka sasa.
Aha. Unazionaje? Unazifurahia labda au kuna vitu ambavyo ungetamani labda vingepungua katika namna fulani labda?
Nazifurahia, lakini kuna vitu ambavyo vingependeza kupungua kama wanavyotumia mifugo nyingi kuua kwa ajili ya sherehe, wakati wangetumia ng'ombe wawili wangetosha tu.
Aha.
Ndiyo.
Sawa sawa. Na kama wewe ungekutana labda na mwanzilishi wa mila hizi leo, ungemwambiaje?
Hilo itakuwa chini ya uwezo wangu, sitaweza kitu chochote.
Mkakutana ana kwa ana sasa hivi. Mkakutana ana kwa ana, ungeweza kuzungumza nini na yeye? Yeye ambaye ndio mwanzilishi wa mambo haya.
Hawezi akakujibu, atakwambia ilikuwepo toka tangu za mababu.
Aha.
Ndiyo.
Lakini wewe kama wewe, hata ungekuwa unasema utoe mbuzi mmoja, hivi kweli ungefurahi kweli? Ukatoa mbuzi mmoja kwa kitu ambacho labda kama hivi kinavyofanyika, ungejisikia vizuri?
Mimi ningejisikia vizuri kwa sababu nakuwa nimewasaidia watu wenye sherehe.
Aha.
Ndiyo.
Sawa sawa. Basi mimi nashukuru, lakini pia nikutakie tu sherehe njema. Naona umependeza, umeweka hii uliyovaa inaitweje? Umevaa kichwani, umevaa shingoni, inaitweje?
Hii inaitwa Mstari.
Nini?
Mstari.
Ehe.
Wena eneboyo.
Ehe.
Wele ukati.
Ehe.
Wena isosi.
Aha. Sawa, hii inanunuliwa shilingi ngapi mpaka ikiwa imefikia hivyo?
Ni hela nyingi sana. Ng'ombe zinauzwa.
Kama shilingi ng'ombe. Ayayayayayaya, kumbe. Aise, haya, kwa hiyo umetokelezea mtoto wa Kimasai. Asante sana. Nikutakie kila laheri. Asante. Ujitambulishe jina lako. Unaitwa nani labda?
Mimi naitwa Nyasi Latu.
Ni unaishi hapa au unatokea sehemu nyingine?
Hapana, natokea sehemu ya mkoa wa Morogoro, wilaya ya Mvomero.
Ndio. Na hapa inaonekana kwamba kuna sherehe za kimila. Sijui unaweza kutuelezea kwa habari ya hizi sherehe kwamba zikoje, zimekaje kaeje? Maana mimi sijui, unajua mimi ni Muhehe, ewe Masai. Sasa nimekuta Wamasai wengi wamekusanyika hapa. Unaweza kutusaidia kutuelezea kidogo?
Lakini tunapoongea hakuna ukabila ambao hawana jadi.
Mm. Ya, sawa.
Sasa unaponiambia kwamba wewe ni Mhehe na kila
Mm. Sijui taratibu za Kimasai.
okay. Sasa hili ni sherehe za watoto ambao wameshakuwa wakubwa.
Ndio. Mhm.
Ndio hivyo sasa wao wanajionyesha wazazi wao kwamba ndio naye pia ukubwa wao ndio amefikia kiwango hili.
Mm. Ndio.
Ndio maana akachinjwa hizi ng'ombe.
Ehe.
Sasa ndio matayarishi yao, sio pombe wao, atakuwa kama pombe itakuwa ipo lakini baada.
Eh. Mm.
Lakini hayo, hii ndio matayarisho la nani wa mila, sababu mila ndio chakula yao sana ni hili.
Aha. Ndio. Nyama.
Unapoona hii kikundi ndio maana wanaanza kula.
Mm. Okay.
Wazee hawasogelei kule, wazee ndio wanasogelea nafasi ya
Eh. Wazee huko. Aha. Na labda kuna kama ndo mila yenu, labda kuna, unajua kuna kwa mfano kama Muhindi labda anaweza ng'ombe yeye hali anasema kwamba huyo ni Mungu wangu. Na hapa kuna kitu chochote ambacho kinahusiana na mambo ya miungu labda kama mila? Hapana.
Hapo mchanganyiko, kwa sababu tumekula yani kitu kimoja katika vitu vitatu, kwa maana kuna mbuzi na kondoo na ng'ombe.
Mm. Ndio.
Lakini hapa iko design za vitu viwili kama kondoo na ng'ombe.
Ndio.
Mbuzi tuliweka pembeni, lakini bado tunaifuga.
Eh. Sawa.
Na haya kabisa hatuna miungu ambao unaweza kusema si ya hili.
Eh. Aha. Sawa, nashukuru sana. Na unapofanya vitu kama hivi, wewe unajisikiaje? Unajisikiaje kuona kwamba mmekusanyika namna hii, watu wengi, mlikuwa mmeachana siku nyingi, kwenda kumfuata mtu mmoja nyumbani kwake, ungemaliza mpaka mwaka mzima unatembelea, lakini mmekusanyika namna hii, unajisikiaje?
Tunasikia vizuri kwa sababu unaona kwamba Mwenyezi Mungu ni mkubwa kabisa ambao ametukusanyia hili maonyesho la upendo la watu kwa wingi kama hivi.
Mm. Okay. Nakushukuru sana. Umesema unaitwa?
Mimi naitwa Nyasi Lato.
Okay. Nashukuru sana. Asante sana kwa ushirikiano wako. Haya, asante. Hizi hapa ni nyama ambazo zinachomwa na watu wanaendelea kula kama zinavyoonekana, zimenona kweli kweli, ya zinatamanisha kweli kweli kwenye hii mila ya Kimasai, na inapendeza sana kwa kweli, inapendeza sana. Na rafiki yangu hapa bwana. Unasemaje rafiki yangu? Ah, sawa. Hata nataka kunikata mimi jamani. Haya bwana.
Babu na mpaka sasa inaendelea, na sitegemei kama itaishia karibuni hapa. Zaidi ya nafikiri sherehe inaweza ikawa ya miaka nenda rudi kwa upande wa kabila letu sisi.
Okay. Na hebu niambie, kuna faida yoyote ambayo labda unaiona ili hii hali ya kudumisha mila na desturi, kuna faida yoyote ambayo ipo kwako katikati ya maisha yako unavyofanya hivi, unajisikiaje? Kuna faida yoyote?
Ina faida moja ni kutoipoteza jadi,
Mm. Mhm.
pili ni kuweka Huu utamaduni unamfanya mtu yeyote angalau kama alitaka kupotea kidogo au kupotoka kidogo, kuachana na mila, huu utamaduni unamrudisha mahali pake anapostahili, sababu itakuwa si vema au si busara au sio vizuri eti mtu unakuwa Masai lakini mila unazozifanya hazieleweki, unafanyia wapi na kwa aina gani, sababu kila kabila lazima ina utamaduni wake.
Okay. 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 Asante sana. Na ni unaona una mgeni hapo pembeni kwako. Eti hebu niambie wewe unajisikiaje kuwepo kwenye mazingira haya?
Kwangu kuwepo kwenye mazingira haya, najua mara zote kutembea ni kujifunza. Kwa hiyo ninapokuwa kwenye mazingira haya hapa, najifunza vitu mbalimbali ambavyo kwa tamaduni za ndugu zetu wa Kimasai wanavifanya.
Okay.
Ndio.
Sawa sawa, nashukuru sana.